Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG. Leo ngoja tupige stori moja hivi ya kupotea kwa ndege kimaajabu maajabu na kurejea tena duniani baada ya miaka takribani 37. Pan America Flight namba 914 ilikuwa ndege ya Marekani ambayo ilikuwa inatokea New York ikiwa inaelekea Miami. Ilikuwa ni Julai 22 mnamo mwaka 1955. Ndege ilipaswa kuingia Miami saa 9:55 Julai mwaka huo huo mwaka 1955 kutokea New York. Cha ajabu, ndege ilipitiliza kilomita takribani 2000 kutoka pale ambapo ilitakiwa kutua na ikabaki ikizurura tu angani, huku marubani wakiwa hawajui nini cha kufanya, na wakati huo katika rada ikapotea kabisa, haikuonekana ilipo na mawasiliano yakapotea. Ndege hiyo ikiwa katika anga iliendelea kukata mawingu tu bila mpangilio wowote ule, huku ikikosa udhibiti wa mwongoza ndege. Baada ya muda mfupi ndege hiyo ikapotea ghafla na haikujulikana imepotelea wapi. Baada ya shughuli za kutafuta ndege kugonga mwamba, basi maisha yakaendelea kama kawaida. Baada ya shughuli hizo za kutafuta ndege kugonga mwamba, maisha yakaendelea kama kawaida. Sasa basi, baada ya miaka 37 kupita tangia kupotea kwa hiyo ndege, jambo lingine likazuka. Ni jambo gani? Ilipotimia Septemba 9 mnamo mwaka 1992, ndege hiyo ilitokea ghafla juu ya uwanja wa ndege wa Caracas nchini Venezuela. Ndege hiyo ilionekana ikiwa na watu wale wale kama walivyoondoka na ndege. Cha ajabu zaidi ni kwamba hakuna aliyezeka mwili wala kuongezeka mwili wala kupungua mwili, wote walikuwa kama vile vile walivyoondoka. Kiufupi ni kwamba ndege iliondoka na ikarudi vile vile ilivyoondoka na watu wale wale bila watu kubadilika chochote kile. Yaani watu walirudi vile vile walivyoondoka miaka 37 iliyopita. Yaani ndege ipotee leo, baada ya miaka 37 inarudi vile vile. Hiki ni kitu cha ajabu. Twende mpendwa mtazamaji wa HMG. Sasa maswali yanakuja kuwa mengi kuliko majibu. Je, siri hii ya kupotea kwa ndege na kuja kuonekana vile vile kama ilivyoondoka inathibitisha nini? Je, ndege ilikuwa wapi kwa miaka takribani 37 yote hiyo? Je, ndege ilikuwa bado inaendelea bila mafuta yoyote au watu walikuwa wanakula nini? Kiufupi ni kwamba sisi kama HMG tuna uchambuzi mdogo tu kuhusiana na stori hii. Tunachambua ni kubashiri bashiri baadhi ya mambo, pengine tunaweza tukaendelea humo humo mbele, pengine labda tunaweza tukapata kitu ambacho kimejificha nyuma ya hiyo ndege. Sisi tunatia neno kidogo tu kutoka kwetu ama meza huru ya HMG. Neno letu tunaanza kama hivi sasa. HMG kama kawaida tunazama katika kina kirefu kilichowazidi wengi uwezo wao. Tunazama katika kitu kinachoitwa time reference. Sasa ngoja tuugawanye ulimwengu wetu, tunaugawanya katika sehemu kuu mbili, ulimwengu wa kiwiliwili na ulimwengu wa kiroho. Sasa tunaugawa katika asilimia 99.99 ndio ulimwengu wa kiroho na sehemu iliyobakia ndio ulimwengu wa kiwiliwili, ambao sasa hii ndio naongea hapa. Yaani hivi ninavyoongea nipo katika ulimwengu wa kiwiliwili. Tunaelewana hapo mwana HMG? Bila shaka ndio. Haya, kanyaga twende tuchukue ulimwengu wa kiwiliwili tuugawe tena. Tunaugawa katika sehemu kuu tatu: past, present and future. Haya tena tunaugawa na ulimwengu wa kiroho. Hesabu zinagoma, inasema hapana, huku ulimwengu haugawanyiki, inakataa, inasema huku hakuna cha past, present and future, bali huku ni now. Sasa katika ulimwengu wa kiroho hakuna kitu hicho cha past, present and future, ni now, yani inatumika sasa. Ulimwengu wa kiwiliwili una present na ulimwengu wa kiroho una now. Kimtazamo kama hayana tofauti, lakini kwenye hili jitu linaloitwa time reference, yani kitu kinachoitwa time reference, maneno hayo yana tofauti kubwa mno. Najaribu kukuvuta ili uelewe kilichowapata hawa watu wa kwenye ndege. Usikonde mpendwa mtazamaji wa HMG, twende sambamba. Haya, tunaibeba time, tunaielezea kutoka kwenye nukta ya multi dimensions. Haya sasa naivunja vunja time ili iweze kueleweka kwenye 3D. Ndio maana present na now nimesema yana tofauti. Sasa basi, kwa tukio zima la ndege ni kwamba ilipotoweka moja kwa moja ikaja kwenye hyperspace au multi dimensions ama uwanda zaidi ya 3D kwa muda wote huo, ni kwamba ndege ikaja huko kwenye hyperspace. Kwa maana hiyo ni kwamba Kilichowatokea watu waliokuwa kwenye ile ndege ile ya Pan America ni kwamba walihama kwenye time reference ya 3D na kuingia kwenye hyperspace ambako nako kuna time za aina kwa aina na idadi yake ni ngumu kuzidhibiti. Yaani huku sasa kwenye hyperspace kuna time zake ambazo huwezi kuzidhibiti vile vile kama kulivyo huku. Kwa maana hiyo huku time huenda ikawa na matilioni kama sio mazilioni ya time tofauti tofauti na ambayo ni ngumu kuyadhibiti ama kuyakinga. Na ndiyo maana walirudi kama walivyoondoka, hawakuzeeka wala nini. Lakini hapa tumejifunza kitu kimoja muhimu sana, japo kwa uchache, lakini kwa muktadha wa mada yetu kuhusu ndege ya Pan American. Tumejifunza kuwa time ni mystery, lakini inao mafungamano mahususi na roho na kiwiliwili chetu. Zaidi, kila ulimwengu unao time reference yake tofauti tofauti na ulimwengu mwingine, na pale unapotoka katika ulimwengu mwingine wenye time reference tofauti, basi mengi hutokea ikiwemo kuzeeka ama kuwa kijana ama mtoto. Mkataba ulifanyika kwenye ulimwengu mwingine ambao ni hyperspace. Tulipokuja duniani kwenye ulimwengu wa 3D tukafungamanishiwa na time reference ya hapo. Kimaumbile kama tulivyoona awali, nukta hiyo ya mkataba inafutika hapa kwenye 3D, lakini haimaanishi kuwa haipo au haijatokea. Kama tulivyoona kwenye hyperspace, wewe ndio unazaliwa, ndio unakufa, ndio unaoa, ndio unapata mtoto wa kwanza ama wa pili, ndio unapata mtoto mwingine na kuendelea na kadhalika, yote hufanyika huko. Ndio unakufa, ndio tunakuzika, ndio tunafanya kumbukumbu ya kifo chako na mengine na mengine kadhaa wa kadhaa unayoyajua wewe. Yote yanafanyika kwenye nukta moja inayoitwa now. Yote yameshatokea na yameshafanyika tena kwa ukamilifu wake. Je, kuna unalokumbuka kati ya hayo? Jibu ni hapana. Kwa nini? Sababu hiyo ni nukta ambayo kwenye 3D huwezi kuifikia bila kuihama hii time reference na kwenda kwenye hyperspace au hyperdimensional. Hiki ndicho kilikumba ndege ya Pan America. Hii ni HMG, somo la hali ya juu kabisa, huwezi pata popote pale. Ni kwa ufupi tukijadili ndege ya Pan America ambayo ilihama sasa hapa. Kwa muktadha hiyo ni kwamba tumejifunza kwamba hii ndege ilihama ikaingia kwenye ulimwengu mwingine wa hyperspace ama uwanda wa zaidi ya 3D.